Unajua nilidhani atakufa.
Nilijua ni mashetani tu. Kwani angekufa kweli?
Unauliza, je, angejipigiza kichwani? Nani?
Cholo.
Ni hatari kupokea simu yake.
Hatuwezi kumwacha sasa. Ataangamia.
Ni kweli nakuelewa. Tutafanyaje sasa?
Kacholo atafungwa.
Action.
Ni hatari kupokea.
Hatuwezi kumwacha mwenyewe sasa. Ataangamia.
Nakuelewa Bilai. Sasa tutafanyaje?
Nakuelewa Bilai. Action.
Ataangamia.
Zima kabisa.
Twende, iko sawa. Action.
Ataangamia.
Nakuelewa Bilai. Sasa tutafanyaje?
Atafungwa Kacholo.
Tulia Bilai.
Sio ndogo kama unavyodhani. Sijui nani atatukwamua kwenye hili janga. Sijui muujiza gani utakaotutoa kwenye hili.
Sorry.
Tulia Bilai. Hii kesi sio ndogo kama unavyodhani. Sijui nani atatukwamua kwenye hili janga. Sijui muujiza gani utakaotokea kututoa kwenye hili.
Hii ndio kusema atafungwa maisha. Kwa nini Mungu atupitisha katika haya? Tutapumzika lini?
Inabidi tukaze imani. Tuongeze imani ya Bilai.
Yangu imepotea mama. Cholo alinipa rafiki, kaka, vitu ambavyo sikuvipata kwa mjomba Baishi.
Director. Unakumbuka mara ya kwanza wakati mnapimana misuli mkiwa wawili tu chumbani? Unakumbuka? Unakumbuka mwanangu? Tumbo langu la uzazi lilikuwa nacheza kwa hofu nikisikia kichwa chako kikibamizwa ukutani. Unakumbuka? Abirai.
Kwenye tofauti na migogoro ile mama, ndipo nilipopata rafiki na kaka.